Iwapo milima hii ya Nandi ingekuwa na uwezo wa kuzungumza, basi ingetusimulia taarifa kuhusiana na mojawapo ya rafiki mkubwa zaidi wa aliyekuwa rais wa nchi hii Daniel Arap Moi. Lakini milima hii haiwezi kuzungumza, basi itabidi tuzungumze na mzee mwenyewe. Anajulikana kama Ezekiel Barngetuny, na haya ni makala ya Enzi Zao. Ndiyo fahari yake, fahari ya kutizama baadhi ya mifugo anaowamiliki.
Wacha aende.
Mbuzi na kondoo 300, jambo ambalo limekuwa ada kwa mzee Ezekiel Barngetuny na kurudisha fikra zake miaka mingi nyuma katika enzi zake.
58 kwa bwana Vice President, 58. 58.
Miaka ya 80 na 90 akiwa dalali katika mnada wa mbuzi wa Kimalel huko Baringo, kazi aliyokuwa amepewa na rais mstaafu Daniel Arap Moi. Barngetuny alitamba katika enzi hizo na ugwiji wake katika kutekeleza kibarua cha kunadi ukawasisimua wengi.
Na sisi nafanya hiyo auction wakati karibu Christmas. Kama wewe naweka mkono juu, wewe unasema 10,000. Sasa nakuwa mashindano 50,000, 100,000 mara moja. Ikiona watu na nyamaza, nasema mara ya kwanza na mara ya pili. Basi.
Lakini uhusiano wa Barngetuny na rais mstaafu Daniel Moi ulianza mbali, wakati ambapo yeye na rais mstaafu walikuwa wanafunzi huko Kapsabet miaka na mikaka iliyopita.
Sasa tukajuana na Moi mpaka mimi naingia jeshi na mimi nikawacha Moi, akaingia wakati namaliza school, akaingia kwa mwalimu.
Uhusiano wao hata hivyo haukukomea hapo. Wakati Moi alipochukua hatamu za uongozi, Barngetuny alisalia kuwa mshauri na mwandani wa rais, hasa wakati ambapo kulikuwa na mitafaruko ya kisiasa iliyomkasirisha sana rais.
Wakati Moi nasirika kama nakompana na kitu naenda huko, namwambia Moi, hii hapa ulimwengu hapana yetu, sisi ni Wakristo, hapana sirika mpaka jua anataramuka, ni mbaya mbele ya Mungu. Na kila mtu hawezi kumwambia Moi kwa sababu ni president, lakini mimi mwenyewe naweza kumwambia no, sorry, forgive him.
Licha ya kuwa na umri wa miaka 91 sasa, bado damu inamchemka mzee huyu, hasa pale chama cha KANU kinapotajwa, mizizi yake kwenye chama hicho ikimpelekea kupokea wageni mara kwa mara, wageni ambao ni wanachama wa KANU.
Hivyo sisi ni KANU tamu, my friend. Hata matendo zote na kusabanyika leo ni KANU.
Ni mzee mwenye mali chungu nzima. Shamba lake hili lililoko katika eneo la milima ya Nandi likiwa la ekari 2000, magari yanayodhihirisha kuwa yeye si mlala hoi, na jumba hili lililoko mjini Eldoret likimweka kwenye safu ya watu wenye sifa ya ukwasi katika eneo hili. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.